Yatokeayo yalitabiriwa, yatokeayo yote yalitabiriwa kale. Kutakuweko na matetemeko, vita, njaa, magonjwa tumeyaona, ni mazito na makali mno, yametuelemea.
Yatokeayo yalitabiriwa.
Yatokeayo yalitabiriwa, yatokeayo yote yalitabiriwa kale. Kutakuweko na matetemeko, vita, njaa, magonjwa tumeyaona, ni mazito na makali mno, yametuelemea. Tuyaonapo hayo, sote tuamke, tusilale, tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuyaonapo hayo, sote tuamke, tusilale, tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia.
Wanasayansi wanahangaika,
Wanasayansi wanahangaika, wanasayansi wengi wanahangaika sana, wakitafuta suluhu ya hayo yanayohangaisha ulimwengu. Wamesahau kwamba yupo jemedari Yesu, yeye hashindwi na lolote, hivyo tukimbilie kwake.
wanasayansi wanahangaika.
Wanasayansi wanahangaika, wanasayansi wengi wanahangaika sana, wakitafuta suluhu ya hayo yanayohangaisha ulimwengu. Wamesahau kwamba yupo jemedari Yesu, yeye hashindwi na lolote, hivyo tukimbilie kwake. Tuyaonapo hayo, sote tuamke, tusilale, tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuyaonapo hayo, sote tuamke, tusilale, tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Ujio wa Yesu umekaribia. Viongozi tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Washiriki tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Watu wote tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Waimbaji tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Viongozi tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Washiriki tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Watu wote tusilale, Ujio wa Yesu umekaribia. Tuyaonapo hayo, sote tuamke, tusilale, tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia. Tuombe bila kukoma, ujio wa Yesu umekaribia.
Shangwe ya furaha kuu. Buswelu 2022. Bwana awabariki sana wanakwaya kwa kutukumbusha ya kwamba ujio wa Yesu umekaribia sana, hivyo tusilale. Na kwa kweli masomo haya tunayojifunza hivi karibuni utatambua ya kwamba ujio wa Yesu umekaribia sana. Endelea kufatana pamoja nasi. Asanteni kwa wale ambao mmekuwa waaminifu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kabla ya yote, niwaalike tuweze kuomba. Baba mbinguni, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa umeturejesha tena mahali hapa ili tuweze kujifunza maandiko yako matakatifu. Mimi ninaomba Mungu wa mbinguni nishuke sana na kunyenyekea ili wewe uinuliwe mahali hapa. Na Yesu ulisema utakapoinuliwa utawavuta watu kuja kwako. Wavute watu wako Bwana, wakuone wewe katika utukufu wako na kupata uzima wa milele katika jina la Yesu, amina. Tunaendelea kuchunguza kitabu cha Danieli tukijifunza mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia tujifunze mahali hapo, tukiangalia hasa hasa katika kitabu hiki. Mpaka sasa tumekuwa tukiona habari ya pambano kuu baina ya Mungu na miungu wa uongo, pambano kuu baina ya Kristo na Shetani. Tuliona katika sura ya pili namna ambavyo mawakala wa miungu ya uongo wakiwakilishwa na waganga, wachawi, wanajimu na wasihiri na wapunga pepo wa Babeli walivyoshindwa. Hii ikiashiria kwamba kumbe wachawi, waganga, wasihiri na wapunga pepo na watu wengine kama hao sio wa kuwategemea. Maandiko tuliona yanasema musiwatumainie wakuu wala binadamu ambao hakuna wokovu kwao. Leo watu wanaendelea bado kuwatumainia wachawi, waganga wa kienyeji, kufanya matambiko na kuzindika biashara zao na nyumba zao, na kumbe watu hao ni ubatili. Watu hao ni ubatili. Lakini pia tuliona katika sura ya tatu bado watu hao walishindwa. Tuliona katika sura ya 5 jana waganga na wachawi walishindwa bado. Inaonyesha kwamba Mungu wa mbinguni ndiye muweza wa yote. Mungu wa mbinguni ndiye anatawala, yeye anamiliki falme zote, naye humpatia ufalme yeyote amtakaye. Somo la jioni ya leo lina kichwa kinachosema sheria isiyobadilika. Sheria isiyobadilika. Jana tuliishia katika kitabu cha Danieli sura ya 5 pale ambapo Belshaza akiwa anashangilia, anafurahia, anafanya sherehe yeye na wake zake na masuria zake na viongozi wengine katika nchi ya Babeli, akafanya dhihaka kwa Mungu kwa kuvinajisi vyombo vitakatifu vya hekalu la Bwana. Tuliona jana Mfalme Belshaza akaishia kutekwa ama utawala wa Babeli ukatekwa na Wamedi na Wajemi wakiongozwa na Koreshi. Biblia ikaishia katika sura ya 5 kusema Dario akiwa na miaka 22 akaanza kutawala Babeli, ikachukuliwa Babeli na tayari ikawa mikononi mwa Wamedi na Wajemi, na hivyo kutimiza unabii. Mwaka 539 Wamedi na Wajemi wakatawala juu ya uso wa dunia. Sasa Mfalme Dario ndio aliyeanza kutawala. Aliposhika madaraka akawaua viongozi wote wa Babeli wa Kikalidayo, akawaua viongozi wote mpaka na hata Belshaza mwenyewe. Lakini mtu mmoja katika wale waliokuwa viongozi hakuuawa, naye alikuwa ni Danieli. Na Danieli alitawala katika utawala wa Babeli. Baadaye Wamedi na Wajemi walipokuja walimrithi Danieli. Danieli akachukuliwa kuwa miongoni mwa watawala wa Babeli na pamoja na viongozi wengine. Biblia inasema katika Danieli sura ya 6 aya ya kwanza, anasema Danieli sura ya 6 aya ya kwanza anasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wake maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Miongoni mwa hao 100, Dario akachagua watatu top, yani ambao sasa walikuwa karibu na yeye kabisa, watatu wakubwa. Na miongoni mwa watatu wakubwa Danieli akawa ni mmoja wao. Na miongoni mwa watatu hao wakubwa Danieli ndio akawa juu ya wote. Kwa maana hiyo Danieli akawa ni wa pili kutoka kwa mfalme. Danieli akawa waziri mkuu. Danieli akawa ndiye waziri mkuu. Na kwa sababu hiyo, kumbuka kwamba Danieli alikuwa ni mtumwa miongoni mwa watumwa waliochukuliwa Yuda. Lakini pia kwa sababu hiyo watumwa hawa walikuwa ni daraja la tatu, yani walikuwa ni watu wanaodharaulika. Miongoni mwa wale viongozi 120 wa majimbo ya Babeli waliowekwa na Dario, wakaanza kumuonea wivu Danieli, wakasuka mpango ya kwamba huyu lazima tumpindue, huyu apinduliwe. Na katika kupinduliwa huko wakafanya utaratibu Mfalme Dario aweze kumwondosha Danieli katika madaraka. Sasa cha ajabu ni kwamba hawa jamaa wakakaa sasa wanajiuliza, hivi sasa tufanyeje? Tutamtoaje? Mbona anapendwa sana, hata hivyo anapendwa na mfalme kuliko hata sisi, tutawezaje kumtoa kwenye madaraka? Na ndipo wakakumbuka jambo moja, huyu jamaa ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa kweli kama vyovyote tutakavyofanya hatuwezi kumwangusha, isipokuwa tutafute habari za mambo yanayohusiana na Mungu wake, hapo tutakuwa tumempata.
Nataka nikwambie kwamba Danieli alikuwa anamcha Mungu. Tumeona katika historia yake Danieli anamcha Mungu, na kwa kadiri alivyomcha Mungu Bwana alimuinua. Bwana alimuinua hata serikalini. Danieli akapandishwa vyeo, akawa na vyeo. Wafalme wengi waliopita wakampenda. Mfalme baada ya mfalme alipokutana tu na Danieli alisema huyu anafaa kuwa kiongozi wangu. Niwaambie, ukitaka kufanikiwa wewe uliyeajiriwa, uwe mwaminifu kwa Mungu wako, uwe mwaminifu. Kumbuka hata zama zile za Farao, nakumbuka Yusufu alikuwa mtumwa kule katika nchi ya Misri, lakini baada ya kumfasiria ndoto mfalme, baada ya kumwambia mambo mengi yale yanayohusu mambo yajayo, na ndipo Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kumbe wafalme, viongozi, maraisi wanatafuta mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Cha kushangaza ni kwamba wako miongoni mwetu wanapopata ajira ndivyo wanavyokuwa Wakristo wa hovyo kabisa. Utawaona hata Sabato hawatunzi, utawaona mambo ya ibada hawafanyi, utawaona hata siku ya Sabato wako kazini. Unajua bosi wako anaangalia tu, anasema huyu kama sio mwaminifu kwa Mungu wake, anawezaje kuwa mwaminifu katika ofisi hii? Yani hapo tu tayari, yani mtu mwenye akili anachora mstari mwekundu, anasema huyu hatufai. Ukitaka kufanikiwa uwe mwaminifu kwa Mungu, umtii Mungu. Wapo watu wananyenyekea ajira kuliko Mungu wao. Utaona siku ya ibada kuna wengine anaanza kazini kwanza asubuhi, alafu saa 4 hivi imeanza lesoni hapa sasa ndio mtaona wanaingia, kumbe ametokea kazini. Mungu humheshimu, lakini pia hata huyo bosi wako umheshimu, kwa sababu kama haumheshimu Mungu unawezaje kuwa kumheshimu mwanadamu? Kwa hiyo wengi wetu tumejipunguzia hadhi kwa sababu ya kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu wetu. Neno linaendelea. Kwa hiyo hawa jamaa wakasuka mpango, hatutapata la kumshtaki Danieli isipokuwa jambo hilo tulitafute kwa Mungu wake. Kwa hiyo bwana Danieli, hawa jamaa sasa wakafanya mpango, wakaenda kwa mfalme wakamlaghai. Kumbuke kwamba mfalme Dario alikuwa anampenda sana Daniel. Wakamlaghai mfalme, unamwambia, unajua mfalme, hapa katika utawala huu weka sheria watu wote wakuabudu wewe, wakusujudie wewe, wasisujudie mtu mwingine yoyote. Na uandike sheria halafu ukaigonge muhuri, uiweke muhuri na isambazwe katika majimbo yote sheria hiyo ya kwamba watu wote hawataabudu kwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Dario na Dario mwenyewe. Ndipo kwa ujanja ujanja wakasuka mipango, wakamletea waraka huo ama sheria hiyo. Mfalme Dario akaanguka sahihi yake, akaanguka sahihi yake. Na alipoanguka sahihi yake kwamba watu hawataabudu mtu mwingine yeyote, neno linasema katika Danieli sura ya 6 aya ya 10, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu. Neno linaendelea, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa kawaida, kama kwamba hiyo sheria haikuwekwa. Leo hii kama sheria ndio hiyo inawekwa kwamba watu wote wako wanafunzi kwamba mtihani ni siku ya Sabato, utaona wamebaki wawili. Watu wote tutakuja Jumamosi kazini na asiyekuja kazini hana ajira. Wangapi hapa watakuja kanisani siku ya Sabato? Wangapi watamtii Mungu kuliko wanadamu? Danieli pamoja na kwamba ni waziri mkuu, hasemi kwamba atapoteza cheo.
Unajua hili kuna wengi wanasema, wanajiuliza kwamba mbona katika Danieli sura ya 3 tunawaona Shadraka, Meshaki na Abednego ndio waliosimama kidete kutosujudia ile sanamu. Danieli alikuwa wapi? Labda alisujudia. Inawezekana hakuwa katika mazingira hayo, na kuonyesha kwamba Danieli naye hakusujudia ile sanamu. Ilibidi Mungu alete kisa kingine hiki, na safari hii sasa mtihani uko kwa Danieli peke yake. Na ndiyo Biblia inasema Danieli akayafungua madirisha, akaanza ibada mara tatu kutwa, asubuhi, mchana na jioni, ibada kwa Mungu. Na wale jamaa sasa walipoanza kumvizia vizia, wakaona anafanya hivyo, mbio mbio kwenda kumchongea kwa mfalme Dario. Wakasema, si unaona uliweka hii amri, lakini yuko huyu mtu aitwaye Danieli, yeye mara tatu kutwa huabudu kwa Mungu wake. Na si unajua sheria za Wamedi na Waajemi zikishawekwa muhuri huwa haibadiliki. Leo somo letu tunasema sheria isiyobadilika. Sheria ikishatiwa muhuri haibadiliki. Kwa hiyo Biblia inasema Danieli sura ya 6:16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Haya ni maneno yanasemwa na mfalme wa kipagani. Alikuwa ameshamwamini mno Danieli. Aliona kwamba hawa wamenigiribu, kumbe nia yao ilikuwa kwamba mimi nimuue Danieli, lakini sasa ninafanya hivi tu kwa sababu sheria nimeshaiweka mwenyewe na siwezi kuibadilisha sasa. Lakini ninaamini ya kwamba hawa waliofanya hila, Danieli utatupwa kwenye tundu la simba kweli, lakini nakwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia atakuokoa na makucha ya simba. Wakamtupa kwenye tundu la simba, na walipokuwa wamemtupa kwenye tundu la simba, Mungu akamtuma malaika wake, Biblia inasema akayafumba makanwa ya simba wasiweze kumlarua Danieli. Inahitajika imani kupindukia, kusimama katika kweli katika nyakati kama hizi. Na unajua, jiweke katika sehemu ya Danieli. Bosi wako mahala fulani, kiongozi wa nchi atoe amri, alafu wewe peke yake useme mimi nitamtii Mungu kuliko wanadamu. Inahitaji imani kupindukia, na imani hiyo lazima ianze toka sasa katika mikutano hii. Kwa hiyo asubuhi yake Mfalme Dario ndio alikuwa wa kwanza kukimbia katika tundu ile la simba, mbio mbio kwenda kuangalia kama Mungu kweli amemponya Danieli. Anafika kwenye tundu, anaongea, Danieli, Danieli, Mungu wako unayemtumikia, je, amekuepusha na hao simba? Na ndipo Mfalme Danieli akaitikia, na alipoitikia Dario kugundua kwamba Danieli bado yu mzima, akaagiza watu wamtoe haraka Danieli, na akawaleta wale washtaki wake wote, wale washtaki wakatupwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema wale simba waliwalaruarua wakawamalizia hewani kabla hata hawajakanyaka chini, wakalaruiwa. Uone jinsi ambavyo Mungu alikuwa mwaminifu kwa Danieli pia. Sasa tunajiuliza swali la kwanza, je, ikiwa sheria ya mwanadamu ilikuwa haibadiliki kiasi hicho, mpaka Dario tu sheria ya kibinadamu haikuweza kubadilika, vipi kuhusu sheria ya Mungu? Je, sheria ya Mungu inaweza kubadilika? Biblia inasema Luka 16 aya 17, Yesu mwenyewe anasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Sheria za kibinadamu Wengi wanaziamini na kuzitii, kutozibadilisha. Inapokuja kwa amri za Mungu wanasema ziligongomelewa msalabani, hizo zimepitwa na wakati. Biblia inasema mbingu na nchi zinaweza kuondoka, nukta moja ya sheria ya Mungu haitatoweshwa. Zaburi 89:34, ye Mungu mwenyewe anasema mimi sitaharifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Sheria ya Mungu pia haibadiliki wapendwa. Hatuwezi sisi binadamu kujifanyia visheria sheria halafu tukasema sheria hazibadiliki, eti inapokuja kwa sheria ya Mungu inabadilika. Neno linaendelea, Zaburi 111 aya 7 na 8 nasema maagizo yake yote ni amani, yamethibitika milele na milele. Sheria za Mungu pia zimethibitika milele na milele. Mika 3:6 anasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Mungu, unajua watu wanasema kwamba kuna fundisho moja linaitwa dispensationalism. Wanasema wakati fulani mababa huko wa imani zamani huko Mungu aliwaokoa kivyao, wakaja kina Musa na watu wake wakaokolewa kwa sheria, sasa tunaokolewa kwa neema. Nataka nikwambie Mungu hana kigeugeu wa kuweka dispensationalism. Yani Mungu sio wa kujaribisha jaribisha, ngoja niwape sheria, wakishindwa atatoa naweka kitu kingine. Mungu wetu hayuko hivyo. Sheria ya Mungu haigeuki. Kwa mujibu wa Biblia, dhambi ni nini? Biblia inasemaje kuhusu dhambi? Anasema dhambi ni uasi au uvunjaji wa amri za Mungu. Yohana wa kwanza 3 aya ya 4. Warumi 3 aya 20, Biblia inasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria zipo ili ziweze kutufahamisha mambo yalivyo mabaya, dhambi ilivyo mbaya, tuweze kufahamu dhambi. Swali la tatu, je, ni sheria gani hiyo inayotusababisha tutambue dhambi? Ni sheria gani? Acha Biblia yenyewe seme, Warumi 7:7, walakini singetambua dhambi ila kwa njia ya sheria, kwa kuwa singalitambua kutamani kama Torati isingelisema usitamani. Sheria inasema usitamani, na unaposikia usitamani ni miongoni mwa maagizo 10, amri 10 za Mungu. Hizo ndizo tunazosema hazibadiliki. Hazibadiliki, na hizo ndizo zinazotufahamisha dhambi ni nini. Kwa hiyo sheria ikisema usichonge sanamu, tunajua kuchonga sanamu ni dhambi. Ikisema usiue, tunajua kuua ni dhambi. Ikisema usiibe, tunajua kuiba ni dhambi. Ikisema usishuhudie uongo, tunajua uongo ni dhambi. Ikisema usidhini, tunajua kuzini ni dhambi. Biblia inaendelea. Katika taarifa za ulimwengu, World, anasema News and World Report inasema kila baada ya masaa 100 vijana wengi wanakufa mitaani kuliko wale waliokufa katika vita vya Ghuba. Kwa nini? Kwa sababu ya kuongezeka maasi na uvunjaji wa amri. Vijana wa miaka 18 wameshuhudia matendo ya kikatili 200,000. Katika miaka hiyo 18 wameshashuhudia matendo ya kikatili 200,000, ikiwa ni pamoja na mauaji 40,000 katika runinga. Yaani wewe mpe tu chaneli mtoto wako, kila anapobadilisha chaneli mauaji. Na siku hizi sinema za mauaji na vyote hivyo mnazoziita sijui episode, mnaita nini? Season nyingi utaona hapo watu wanauana, wanakatana mapanga, na ndivyo watu wanavyozoelea dhambi. Je, Yesu alitunza amri 10 za Mungu? Ndiyo, yeye mwenyewe anasema 15 Yohana aya 10, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu. Yesu alitii amri. Nini kipimo chetu kwa dhambi?
Je, ni watu wangapi wametenda dhambi hapa duniani? Biblia inasema katika Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Sisi wote hapa duniani tumetenda dhambi, ni kwa neema ya Yesu peke yake tunaokolewa. Je, nini adhabu ya kuishi maisha ya dhambi? Soma nami Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni kitu gani? Ni mauti. Kutenda dhambi mwisho wa wakati ni mauti. Lakini wengine husema hatuko chini ya sheria, hivyo katika Agano Jipya hatupaswi kutii amri za Mungu. Je, Yesu anasemaje juu ya jambo hili? Katika kitabu cha Mathayo 19:17 anasema, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele fanya nini? Zishike amri. Amri ni za muhimu kiasi kwamba wale wanaotaka kurithi uzima wa milele wanapaswa kutunza amri za Mungu. Yesu anasema Yohana 15:10, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumpenda Mungu kunaonyeshwa na utunzaji wetu wa amri za Mungu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri na kuwa na ushuhuda, wazishikao amri na kuwa na imani ya Yesu. Wapendwa watakatifu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho watatambulikana kwa utii wao kwa amri za Mungu, kwa kutii amri za Mungu. Je, inawezekanaje kuzishika amri za Mungu? Tunawezaje saa kuzishika? Anasema Mungu kwa kumtuma mwanake Yesu Kristo katika mfano wa mwili ulio katika dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Kupitia Yesu Kristo ametupatia uwezo wa kuishi sawa sawa na amri zake. Warumi 8 aya ya 3 na ya 4. Anaendelea Wafilipi 1 aya ya 6, yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo, ataimaliza hata siku ya Kristo. Wafilipi 4:13 Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anayefanya nini? Anayenitia nguvu. Hivyo tukimpenda Mungu na kumtii Kristo atatuwezesha kushika amri za Mungu. Je, watu wanaokolewa kwa kushika amri? Hapana. Biblia inasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo nayo si haikutokana na nafsi yenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Je, ni jambo gani humtia motisha mtu kuzishika amri za Mungu? Upendo kwa Mungu ndio unaotubidisha tuweze kumtii Mungu. Biblia inasema basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Wale wote wanaompenda Mungu watazishika amri zake. Katika kitabu cha Warumi sura ya 13 aya ya 10. Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Wapendwa, upendo kwa Mungu unatulazimisha kutunza amri zake. Biblia inaendelea kusema na huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake siyo nzito. Aya mwisho, wakati tunafunga mikutano hii, katika nyakati hizi za mwisho Mungu atakuwa na watu wake wanaotambulikana kwa kuzishika amri za Mungu, na shetani anawachukia. Ufunuo 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, yani kanisa la Mungu, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Jioni ya leo, je, ungependa kujiunga miongoni mwa hao kundi la mwisho ambao wanampenda Yesu, wanaandaliwa kwa kurudi kwa Yesu Kristo, na shetani ndio ambao anafanya nao uadui, lakini Kristo atasimama upande wao katika nyakati za mwisho. Je, ungependa kuwa miongoni mwao? Je, ungependa kuwa kuwa miongoni mwa wale wanaotunza amri za Mungu. Ikiwa amri ya mwanadamu haitanguki, kwa nini amri ya Mungu itanguke? Haya ni mafundisho ambayo hayaendani hata sawasawa na neno la Mungu. Hivyo ninakusihi rafiki yangu mpendwa, simama upande wa wale wote waliochagua maisha yao kiasi cha kumpenda na kutii amri zake. Na ikiwa ni mapenzi yako, mtumishi wa Mungu atakaposimama na kuwaita watu kwa Kristo, simama upande wa Kristo ukitii amri zake. Nami nataka nikuombee jioni ya leo. Simama tuombe ili Bwana atupatie nguvu ya kuishi sawa na mapenzi yake. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, ni kweli sheria za wanadamu wanazipenda na wanaziheshimu kiasi cha kutovunja. Kwa nini Bwana watu wavunje amri zako? Jioni ya leo tumeona kwamba amri zako ndizo kipimo cha kuonyesha kiasi gani tunakupenda. Yeye asiyetunza amri zako ni ushahidi tu tosha kwamba hakupendi. Naomba jioni ya leo tuhesabu pamoja na kundi kubwa la watu waliochagua kukupenda na kiasi cha kutii amri zako, na urudipo mara ya pili useme, vema na mtumishi mwema, ulikuwa mwaminifu katika amri zangu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina.